Dhaniavyo ndivyo sivyo.
Vivyere, karibuni sana na kisha ninajisikia furaha sana mmekuja jua nyumbani.
Ndivyo sivyo.
Huyu ndo kijana, huyu ndo mlengwa mwenyewe.
Vipi hali baba?
Salama tu, nashukuru kuwafahamu.
Sie wazima. Ndio unaitwa nani?
Wali.
Wali.
Ndio mzee.
Aha, Wali. Na utakaponikuta mimi usione tabu kuniambia kitu chochote kile kibaya atakachokuwa nacho mwanangu, kwani mimi ndio baba yake.
Hamna shida mzee.
Huyu ndo kila kitu kwako, kumaanisha huyu ndo shangazi yako, yaani huyu ndo babako pia.
Ah.
Ukiwa na jambo, ukiwa na tatizo mwanangu, huyu ndo babako wa kike. Sawa mwanangu?
Nashukuru sana kumfahamu shangazi.
Ah, na mimi nashukuru.
Vivyere, kama nilivyoambia, huyu ndo mamangu, huyu ndo mwenye hii familia. Wali ana kakake mwingine yuko mjini na huyu ndo mdogo wao, yaani kitinda mimba.
Ndio anaitwa nani?
Anaitwa Meki, maliza matonge ya ugali.
Ah. Bwana Meki, mbona umekaa hivyo mnyonge mnyonge vipi?
Naam.
Umeonewa? Naona umejinamia tu baba, vipi?
Da, njaa.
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 Kwa nini hamjampikia akala?
Kivyere, muache, amechoka, kisha huo ni moto.
Jisikie huru baba.
Jamani, nashukuru sana kwa kuja kutuona na nafurahi sana. Alafu furaha yangu kubwa sana ipo karibia, nataka kuletewa kitukuu.
Hata sisi tunafurahi, maana naona mwanangu ni mjamzito sasa.
Ni kweli. Kivyere wewe.
Shangazi. Kwa hiyo Ashura ni mjamzito?
Ndiyo mwanangu, wewe dume.
Ana mimba?
Ndiyo.
Kama hivyo Amna.
Wali, mbona unataka kututia aibu mbele ya wageni eh? Ina maana kuwa na mimba Ashura kwako ni kitu cha ajabu.
Naniyo, wajua mwanangu, Vivyere, mwanangu bado ni mdogo sana. Bado mdogo, hajajua mambo ya mimba.
Bwana Wali, wewe kijana bado mdogo sana.
Sana.
Hujui maana ya mimba.
Hajui mwanangu.
Ndio unakuwa sasa.
Kweli.
Ndio unaingia maji ya kiutu uzima sasa, usiwe na wasiwasi. Utajua kila kitu.
Hakuna shida, lakini bibi yake atakaa naye chini, bibi yake utamweleza vizuri. Hakuna shida mwanangu, bibi yako atakaa atakueleza.
Haina neno.
Aya, sawa.
Atamweleza bibi yake.
Vipi, mbona kama uko sawa? Mm?
Sasa baadaye taniagia huko.
Anakusikia mwenyewe.
Ah, shemeji.
Be.
Upo huko?
Nipo karibu.
Asante.
Nambembeleza Shadi alale.
Ah, we Shadi.
Kalala alikuwa anasumbua.
Naona kimelala eh? Ndo mshakuza tena hivyo. Kinakuwa hicho. Haya, mimi nakuacheni. Tumetoka huko kuumia umia kidogo na shamba huko.
Poleni sana.
Haya.
Sasa shemeji. Vipi kuhusu kumwanzisha mkeo kliniki? Au ndo bado? Maana nilikuwa nimeshajiandaa nije nimpitie twende.
Sawa
Hey.
Nimeshajiandaa twende.
Ushasikia na wewe?
Ndio. Nishasikia. Kwani kijiji hiki kina siri? Hakina hata siri.
Mbona mimba ni kitu cha kawaida tu ndugu yangu.
Shemeji. Nga, acha kunitania bwana shemeji bwana.
Sikutanii, kwani mke usiana mimba?
Acha mambo yako bwana wewe.
Weka mwandae nampitia.
Unaficha nini?
Hamna bwana.
Haya, wewe fanya utani, mimi ndo nishajiandaa hivyo.
Shemeji, acha utani wako unafanana na ukweli huo bwana.
Ashura, naomba nikuulize swali. Hivi ili swala ambalo mimi nalisikia kuhusu swala la mimba ni la kweli? Usinifiche, niambie tu kweli, kwa sababu mimi na wewe ndo tunaishi humu ndani, hatutaki kufichana.
Mimi siwezi kuficha kitu kwa sababu tunaishi wote humu ndani. Na wewe ndo wakujua uzima na ugonjwa. Yaani yanaongeleka ni ya kweli.
Una mimba eh?
Ndiyo. Sasa mbona unacheka?
Amna, nimefurahi tu. Sasa usijue sielewi. Wewe unalala juu, mimi nalala chini. Sasa aka kamimba haka kameingiaje ingiaje? Au kuna Roho Mtakatifu amepita hapa katikati eh?
Ni ya mtu mwingine, sio ya kwako.
Safi sana. Sasa kama mimba sio yangu, wazazi wangu na ndugu zangu wote wanajua Walii sasa anatarajia katoto. Siku ya siku naelezaje kwamba huyu si mtoto wangu? Hivi unafikiri ndugu zangu watanielewa kirahisi tu?
Nitawaambia ukweli kama hii mimba sio ya kwako kabla ya kujifungua.
Kirahisi tu unavyofikiria wewe eh? Naeleza nini kwa mchumba wangu mtarajiwa atakaposikia kwamba Walii anaishi na mtu na ana mtoto au ana mimba mtu anaishi naye? Kuna uchumba tena hapo?
Nitamwambia hata mimi kama hii mimba sio ya Walii.
Tafuta pa kwenda mapema. Aibu hii mimi siwezi. Naomba uondoke.
Usinifanyie hivyo Walii. Mimi nitaenda wapi? Kumbuka ahadi yetu, kama tutaishi yote mpaka utapokuja kuoa.
Ndio nitaka kuoa. Kwa wewe nenda tu.
Walii, kwa unataka kuoa kweli?
Naoa. Kesho tunaenda kuoa, namleta mke wangu naishi naye. Kwa wewe nenda tu. Kwani ahadi yetu ikoje? Ahadi yetu unapohitaji kuoa basi unaondoka. Sasa nishakwambia nataka kuoa, kwa wewe nenda.
Kwa nini unanifanyia hivyo Walii? Naomba univumilie Walii. Nikae tu vizuri nijifungue salama. Leo Walii unanifukuza. Niende wapi Walii? Kwani unanifanyia hivi? Nakuomba Walii, kama kwako kumeshindikana, niombe hata kwa shangazi nikakae Walii.
Ararararara. Hebu toa mkono yako hapo, toa. Naomba utoke.
Lakini Walii usinifanyie hivyo. Mimi nimekuzoea. Nimekuzoea Walii.
Umenizoea mimi babako. Naomba uondoke.
Naomba univumilie Walii, nijifungue tu.
Ararararara, pumbavu, hebu nyanyuka, toka nje.
Walii usinifanyie hivyo.
Toka, ondoka. Sitaki unitie huruma mimi hapa. Shika na viungo vyako hivi, toka nje. Nenda, nenda huko.
Nimekuzoea Walii.
Toka, usinitie huruma mimi.
Ashura. Ashura. We Ashura.
Tunahesabiana kwa sababu hizi bado hizi. Hiyo sina.
Oya, naomba nikuulize kidogo. Yule mtoto wa mzee Masamaki anaitwa Ashura. Vipi, mmemwona jana hii au leo?
Ashura hayupo kwa kijijini, ameolewa muda tu. Ameolewa kijiji cha pili hapo. Muda sana hayupo hapo kijijini.
Ameolewa?
Muda sana ameolewa, muda mrefu tu.
Oya, mimi niko poa basi, kama vipi twenzetu? Vipi ndugu yangu, tuondoke?
Ah, mwanangu leo siko fresh. Yaani mimi siamini kama yule mchumba wangu ameolewa kweli.
Sasa ndugu yangu, leo tu tumekosa dili la pesa kijijini kwa ajili ya mawazo yako haya ya mwanamke. Sasa leo bado tukapige kazi saa hizi tupate hela kitengo. Sasa tena unaanza kukaa na mawazo, mwanamke mwenyewe mshamba wa kijijini yule. Sikiliza, achana naye. Mwanamke mwenyewe yule kipilipili yule.
Sikiza nikwambie, wewe leo nenda. Na ikiwezekana pikipiki yangu nitafute dei waka nipigie dei waka niletee tu hela ya kula.
Kwa hiyo nimpe dei waka mtu.
Mpe dei waka.
Poa, hamna noma, fresh. Sema nini? Punguza mawazo rafiki yangu. Sawa?
Poa mwanangu.
Basi poa, hamna noma.
Poa poa.
Fresh.
Tena nisikilize vizuri. Shoka yangu ile mpini umeisha, lakini ndo naikaua. Alafu wele wake mtu aje aseme nachukua shoka naenda shamba. He, tunagombana.
Kwa hiyo
He, kwa sababu nyewe mnapendelea mkileta majembe, mkileta majembe mnampa kaka Walii, mkileta shoka. Kwa hiyo mimi sasa najitafutia mwenyewe, wele wake mtu aje achukue.
Na wewe oa basi upate mazawadi, Walii kaoa.
Kwanza nimekutaka kwa wenyewe, sitaki kuchaguliwa mke. Asa yule bibi simpendi sasa hivi.
Ah, we usimwambie mamangu mpendi, kwani mamako haka
anazingua yule tatizo, anazingua.
Watu wanatamani wawe na mabibi zao.
Twende, twende.
Mimi niache.
Umemwona huyu mbovu? Umemwona huyo?
Mama, kuna nini?
Kila siku nikisema naonekana mimi mpumbavu, sina akili. Kwa nini huyu mtoto anataka kutuchanganya? Eh? Umeona matatizo ya watoto wako?
Mama ni mama, kwani kuna nini mamangu? Mama,
Mimi nilikuwa natoka kuangalia shamba langu la kule, nikamkutana kashikwa na jirani yangu. Kaniambia alikuwa anaenda kujitosa mtoni.
Kujitosa mtoni mamangu?
Eh.
Mtoni?
Si Walii kamfukuza mwanao.
Hebu nyamaza. Ni kitu gani ananitakia mimi? Una shida gani binti?
Niacheni, niacheni mwenyewe nifanye uamuzi wangu. Niacheni, niacheni nikatafute pa kuishi. Kwa nini mnanihangaisha? Kwa nini? Kwa nini msiniache? Niacheni mwenyewe nifanye ninachokijua.
Kwa nini? Una nini? Una shida gani?
Siwezi kuishi na Walii anataka kuoa. Nimeamua mwenyewe, bora nikatafuta pa kuishi. Na siku ingine ni bora kufa tu.
Mama, Walii anataka kuoa. Yaani hakutosheka na tonge, hatatosheka na kujiramba. Walii hawezi kuoa. Mimi nitaangalia wapi? Majirani nishawaalika mama. Nishasema kila kitu. Walii hawezi akanivua nguo. Nakwambia twende kwa Walii. Mimi ndo shangazi yake Walii, nakwambia twende. Atanijua mimi ni nani, nakuomba twende.
Shangazi, mimi sitakwenda.
Sio mwende peke yenu, na mimi naenda huko huko.
Unaenda wapi? Weye? Afu ujue wewe bibi wewe. We ni kimbele mbele sana, alafu wewe ndo kiherehere sana wewe. Yaani ukimuona mtu hivi hivi na wewe mbio fya fya. Nyinyi, he, mtu mwenyewe kamwambia hamtaki. Ala, sasa sikiliza kitu kimoja. Kwanza yule huyo mwanao kanipiga makofi. Kwa vile kanipiga makofi nalipiza.
Kanipiga kofi, nimekaa kanipiga kofi, kwa hiyo nalipiza. Wewe ndio kimbelembele.
Nisamee.
Tulia, wewe si kimbelembele.
Utaniua. Wewe, wewe.
Basi usilie, basi, basi. Basi usilie.
Ndio jirani.
Karibu. Yaani hapa kuna matatizo nyumbani.
Kaka, nyumba yote imeungua moto.
Yaani nyumba yako yote imeungua moto.
Nyumba tunayokaa?
Nyumba yako imeungua ndo nikuta hapa atakwenda kuokoa vitu ndo. Majirani wakaniambia nimchukue, nije naye kidogo nimtulize. Yaani nyumba yako yote imeungua. Imetanda moto yote.
Ubaya. Unakimbia kabisa. Vipi? Ubaya na nini? Mbona mawazo hivyo?
Sijisikii vizuri bwana, na mawazo sana.
Unaumwa?
Hamna bwana, mimi siumwi. Kinachonisumbua mimi ni mawazo tu bwana.
Mawazo yapi tena? Wewe naye mawazo sio kila siku.
Huko vijijini kwetu nilipotoka kwa mchumba wangu ameolewa. Sijui hata nifanyeje.
Ha, wewe naye? Yaani wanawake wote walioja mjini huku wanaenda kuchanganyikiwa na mwanamke wa kijijini. Wanawake wote hao waliokuwa huku. Hebu achana zako na mawazo yako hayo wewe. Chukua ugali ule huu, ankulishe.
Usinilishe.
Nitakulisha.
Nashukuru umeleta ugali, weka hapo wewe nenda.
Haya, mimi chakula hiki naondoka.
Basi.
Ah.
Vipi? Naona unalea. Wewe Shadi wewe. Acha kulia wewe.
Ndio kama hivyo bwana, jirani yangu. Mtoto analia kama hivi, mama yake katoka kaenda kisimani, lakini ndio kimya moja kwa moja.
Sawa sawa.
Nimemfuata kule hayupo. Nasikia kaja huku kwako.
Huku? Hapana, huku hajaja huku.
Nimesikia kaja huku na mkeo. Isitoshe mkeo nasikia kapata matatizo.
Mke wangu mimi?
Nimesikia kapata matatizo na mke wangu mimi yuko huku kwako.
Sasa mke wangu amepata matatizo gani?
Sijafahamu.
Mbona mke wangu ametoka tangu asubuhi tu, tena mzima tu katoka hapo. Sijui, inawezekana labda ako nyumbani. Hebu twende tukaangalie.
Sawa bwana, twende tu.
Ngoja nirudishie mlango wangu.
Wali, nani kwako huyu? Wali, huyu nani kwako na mimi nani kwako? Wali, kwa nini unanifanyia hivi?
Huyu Ashura, wewe shangazi yangu. Nini tatizo?
Kwa nini unanifanyia hivi? Unanijibu hivyo Wali?
Jirani. Tatizo ni nini shangazi? Naona unakuja unafoka.
Kwani kuna nini jirani yangu? Mbona hivi?
Jirani, huyu ni mwanangu jirani, lakini hanithamini kwa sababu mimi sikuzaa. Sikupenda Wali, mimi sikupenda, nilipenda Zee kama wanawake wenzangu. Kwa nini Wali? Nitawaambia nini majirani Wali? Nishatoa mali Wali, nishatoa mali Wali. Shali kama jirani, kwa nini unanivua nguo Wali? Kwa nini unanivua nguo?
Sijakuelewa shangazi. Naona unakuja unafoka bibi. Kwani shangazi ana nini? Mbona anakuja anafoka tu? Sielewi mimi.
Kwa nini unamfukuza? Kwa nini unamfukuza huyu binti?
Kondo swala hilo. Nyinyi labda niwaambie kitu kimoja bibi yangu, shangazi yangu. Huyu na mimi nyinyi hamwezi kuelewa. Sisi tuna makubaliano yetu ambayo tumekaa, tukaongea, tukapanga. Na yamefika muda wake, basi mimi nimemwambia yeye akafanye maisha yake, akaangalia ataishi wapi, atajua mwenyewe.
Unasemaje? Atafute mahali kwa kuishi. Mimi nishatoa mali, nishatoa kila kitu. Nasema huyu ndio binti utakayemuoa.
Mimi na mchumba wangu siwezi kumuoa huyu. Mimi na mchumba wangu shangazi, mbona hamnielewi?
Una mchumbako?
Ndio.
Maanisha yani kama hukutosheka na tonge, utatosheka na kujiramba. Huyu ndio binti utakayemuoa Wali.
Nitamuoa yule mchumba wangu tu, hakuna mwingine. Ai.
Wewe abiria vipi? Endesha gari. Oya tusepe.
Vum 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 vum. Pipi. Oh, konda vipi uko?
Fresh tu. Wewe Manzese vipi? Manzese hamna. Dereva ondoa gari.
Vum vum vum.
Aya, wewe hapo unafanya nini? Naongea na wewe hapo unafanya nini? Tangu asubuhi hujanywa hata chai. Halafu wewe dama, ninavyokuchukia. Kuanzia leo marufuku kumzulisha mtoto wangu. Mmenielewa? Mwenzenu hajanywa hata chai, utumbo wake unalukaluka tu. Mnakuja kumletea huku mbugani. Amekuwa mchunga ng'ombe au mbuzi huyu? Sasa sikilizeni niwaambie, sitaki mcheze na mtoto wangu. Nikiwaona tena mnamleta huku na mnacheza na mtoto wangu, mtanijua mimi ni nani, nitawavunja. Haya, nawe ongoza. Mimi nimekutafuta muda wote na wewe hujakula, umekalia pipi. Kwenda huko. Ongoza. Alafu na wewe Mili, sikupendi na kuchukia. Pumbavu, waone masura yao. Alafu na wewe Dama, ukome kuwafundisha watoto wetu mambo ya mjini mjini. Na nitakwenda kwa mama yako kumwambia, mshenzi wewe. Unataka kutupoteshea watoto wetu?
Yule mama ja ukweli yule.
Unajua nini Dama? Bibi mkubwa anazingua sana.
Umeona eh?
Kwani sisi tumefanya gani kibaya?
Na mwenyewe namshangaa anakuja anaongea.
Ila achana naye tu.
Simpendi kani.
Sikiliza, mimi ndo konda, ndo gari. Mimi ndo konda sasa hivi. Achana naye huyo.
Yule mama mimi namchukia.
Mnajua.
Nikiwa nacheza na mwanae ananiambia hivi eti namfundisha tabia mbaya.
Wewe mwache, nitamfanya kitu hicho hata akisahau kwenye maisha yake. Wewe unajua mimi. Ondoa gari tuondoke.
Aya, vum vum vum.
Kwa hiyo sasa tuliongea naye umempuzia.
Sikiza nikwambie mwanamke. Tulishalizungumza ndani mwaka mimi sina muda nawe wala sina muda wa kwenda huko nyumbani kwenu. Mimi sikutaki bwana.
Kwa hiyo ulivyonitongoza ni yako ulikuwa unataka kunichezea.
Unajua wewe sio muelewa sana. Hata kama mimi nilikutongoza, lakini hao ndugu zako marafiki zako ndio waliokushawishi kwenda na mimi. Mimi sina muda na wewe. Kwa nini unalazimisha? Mtu akikwambia hakutaki hakutaki. Kama vipi sepa bwana.
Kwa hiyo umegoma kabisa kwenda kutambulisha nyumbani na kutoa barua. Si ndio?
Sina muda kama huo. Mimi kama kuenda nitaenda huko vijijini ndio na mchumba wangu nampenda, sio wewe. Wewe wakuzugia tu.
Sawa.
Chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga, chambua kama karanga Salome, chambua kama karanga. Kolela wangoloma, kolela ng'ambe, kolela ya Salima, kolela ng'ambe yo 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 yo. Wantekenyanga kinyonga Salome, wantekenyanga kinyonga, wantekenyanga kinyonga Salome, wante.
We Mili, yaani umenipiga jiwe mimi? Sikubali, pumbavu. Mtoto usiokuwa na malezi bora, mshenzi sana wewe. Ole wako nikukamate, lazima nikuonyeshe.
We Mili,
Nishaua mtu ko.
mtoto ana balaa huyu.
Mimi nishasema kabisa sikubaliani na hayo.
Simwachi, mimi nakwambia simwachi.
Lazima akung'utwe. Kwa nini mumfuge?
Sio kufuga. Ehe, Miri yuko wapi?
Vipi kwani jamani?
Miri yuko wapi?
Mimi naona kaja mbio hapa, hata sielewi kinachoendelea.
Ah, kwa hiyo yuko ndani.
Ah, sasa unaenda wapi shemeji?
Niache shemeji, niache.
Mwache mtoyo.
Unaenda wapi?
Mama Mili, nataka nikuulize swali. Huyu mwanao unamlea, unamfuga ama unamtuma?
Mwanangu mimi namlea, lakini anavyokwenda huko sielewi chochote kinachoendelea.
Hayo ndio malezi unamlea, kupiga watu na manati.
Mungu wangu.
Hivi mwanangu mimi anaweza kupiga wewe na manati?
Subiria, subiria kidogo tu.
He.
Mary kampiga huyu manati. Huyu lazima ni mwazibu kwa sababu huyu haiwezekani kwamba yeye kila muda kesi na yeye na kesi. Mimi hilo swala sitaki. Wewe tulia. Tulia. Mimi lazima nimkomeshe huyu.
Jamani, jamani, mwanangu mdogo.
Ana udogo gani apigwe hapa?
Unasemaje?
Usimpige huyu mtoto, haelewi lolote unavyomuona hapo.
Mtoto?
Mtoto gani? Mtoto unamlea kama yai? Mtoto kumpiga mtu mzima na manati kweli?
Mama Shadi mnoko.
Ha, mi mnoko.
He.
He.
Ndio.
Tunasikia maneno ya mwanao.
Hata sijui anayapata wapi maneno haya mtoto huyu.
He, hapa una mtoto.
Maneno haya umeyapata wapi mwanangu?
Hapa una mtoto. Huyu bora yeye mkubwa kuliko mimi hapa. We mtu huyu anajua mpaka unoko.
Watu unatukataza tusicheze na wanao.
Ndiyo, nimemkataza mwanangu asicheze na mwanao kwa sababu mtoto wako anamfundisha mwanangu utukutu. Leo kanipiga na manati mimi, kesho
Huyu mtoto
Wewe huyu mtoto
atakupiga na wewe mwenyewe.
huyu.
kafikia mpaka kumuita huyu mnoko.
Jamani mwanangu, kwa nini unafanya hivyo?
Ai ai ai. Yaani nimekufa nguvu zote.
Hamna kitu kama hicho.
Jamani, naombeni mumsamehe mwanangu.
Sasa mimi nasema hivi, huyu tukimwacha huyu bila kumnyosha huyu, ah, mbona anaharibu kijiji kizima huyu.
Mimi mpaka asibiwe hapa ndio namsamehe.
Huyu akisamehewa sasa hivi, kesho atakuja kumwambia huyu mpumbavu.
Atakuja kumwadhibu baba yake.
Kwa hiyo mimi nani? Mimi sio babake.
Baba yake.
Sasa ye babake mzazi, mimi babake mdogo, namshughulikia huyu.
Unishughulikie, ashughulikiwe mtu hapa.
Mimi wewe nakushughulikia. Mimi siwezi kukaa na mtoto kama huyu mpumbavu mpumbavu. Hebu kaa vizuri kwanza nikutia adabu. Wewe mtoto mpumbavu kweli wewe.
Mungu wangu.
Mimi nakwambia sikubali. Wewe ndio kila siku unamtetea, lakini nimeshakwambia leo sikubali. Tena sikubali. Nikimkamata huyu nakwambia hata nikoma mara hii.
Ndio nalea hivi eh?
Naomba msamehe mwanangu, mimi nitamwadhibu mtoto yule.
Mimi mwanao simsamehi. Unaona kama mvua suruali hadi babake. Sasa kesho anakuja kuvua ile dila alovaa. Sasa mimi nakwambiaje? Naondoka hapa. Lakini ujue mwanao akikanyaga nyumbani kwangu, na hakikisha hicho kitu nitakachomfanya atakuja mwenyewe kusimulia. Nitakusaidia kumlea. Wewe si umemshindwa?
Mtoto huyu mambo haya anayapata wapi mtoto huyu?
Ish.
Umewahi?
Kwa ajili yako. Kwa nini siwahi?
Sasa kuna kitu hiki kimoja. Nichukue hapa vikuni niwapelekee nyumbani, kisha hapo tuje kuongea vizuri sasa. Au unaonaje?
Sasa unaanza mambo yako.
Kwa mimi nikisubiri hapa mpaka ukatafute kuni, uchukue kuni upeleke nyumbani, ndio nifuate paka mahindi, ndio nishamaliza kuyachoma. Yaani hapa siwezi kusubiri. Kilichobakisha kwamba tuongee kwanza ndio ukatafute kuni.
Lakini hasa una shida nazo sana.
Lakini unajua una masuala utani, acha kunitani mimi nenda kutafuta kuni, panga liko wapi?
Kuna vikuni ambavyo vishavunjika vunjika wenyewe. Kwa hiyo mimi navikusanya tu natia kwenye nguo, nabeba na napelekea.
Sasa basi kama ni hivyo, twende tukakate kuni pamoja. Wakati tunaongea huku tunaendelea kuokota za kukatakata, huku tunaongea.
Kwa hiyo unanisaidia. Haya, poa.
Basi twende kwa hapo.
Ndio hivyo bwana, ndugu yangu, sisi ni majirani wa siku nyingi, marafiki, tushakuwa kama ndugu.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo swala ambalo analitaka kulifanya mkeo, kusema ukweli sio zuri, kwa sababu hatuwezi kuvunja undugu kwa sababu ya watoto.
Kweli.
Unajua hawa ni watoto, na watoto wanaweza wakawa hawajui lile wanalolifanya.
Sawa sawa
Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba mkeo anataka tuvunje undugu kwa sababu ya watoto inakuwa sio vizuri. Natakiwa sisi tujue jinsi gani tunawajenga hawa watoto wetu, mradi twende sawa.
Ni kweli hilo.
Mwanangu mimi nakubali kakosa. Nakubali kakosea.
Basi sawa bwana, mimi nimekuelewa. Nafikiri urafiki wetu umeanza muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Nafikiri sasa hivi tunaweza kuishi kama ndugu. Unaona? Kwa tusigombane kisa watoto, au sio?
Kweli kabisa.
Usijali. Mimi nitaongea na mke wangu, yatakwisha. Wala hakuna shida.
Nashukuru kwa hilo. Sawa, ila muda mwingine naweza nikasema mwanangu ana makosa ama hana makosa kwa upande mwingine, kwa sababu hii manati hii ya nani?
Hiyo manati ni ya mwanangu.
Ya mwanao. Sasa ilifikaje kwa mwanangu? Na hii ndo imetumika kumpiga mke wako. Kwa hiyo unataka kuniambia mwanao alimtuma mwanangu aje ampige mkeo na manati?
Hiyo ni siri kubwa, hatujui mimi na wewe. Inawezekana kwenye michezo yao. Huyu wenyewe mtundu tatizo lake. Waweza kuta Shadi ana ugomvi na mama yake. Kwa unaweza ukakuta kamgea bwana huyu manati, kamwambia kampiga mamangu. Inawezekana huyu katumwa. Huyu Shadi ashindwi kufanya hivyo. Huyu mwanangu mwenyewe mimi namjua, huyu ni mkorofi.
Ila hawa watoto hao, wewe kwa nini ulimpiga mama Shadi? Yule si kama mama yako yule. Nitakung'oa hii mishavu yako hii, wewe pumbavu mjinga wewe.
Baba Mili, basi inatosha. Huyu usimpige huyu, sababu ukimpiga huyu naye ana makosa. Hilo kosa sio la peke yake, ni la wote wawili.
Haya bwana, si ngoja tukuache.
Haya bwana, kama ni adhabu wanatakiwa wapate wote wawili.
Nani?
Mimi.
Shemeji. Vipi wa shemeji?
Safi kwema.
Salama tu, vipi hayo?
Safi. Huyu mzee amemkuta.
Kuna ubaya? Na ubaya bwana, hapa katoka tangia asubuhi. Na kwa alivyoniaga, yani ameenda kijijini kwao huko. Kwani vipi hajakuaga?
Hapana. Vipi, kuna shida kijijini kwao kwenda matembezi?
Sijajua.
Mimi nimekuja kumuaga bwana, nimefiwa na mimi naenda kijijini kwetu.
Pole sana. Da, ataporudi nitampa taarifa zako kama bado na mwenyewe utakuwa hujarudi.
Sawa.
Poa bwana.
Poa.
Poa poa, Mungu akipenda.
Haya, kwa heri.
Haya.
Nashukuru kuoneni tena kwa mara nyingine.
Kwa kutukimbia.
Nipo kwenye kutafuta bwana.
Na mikono.
Ona mwanao anavyopaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Yaani mwanangu, yaani nasikia furaha sana kwa kukuona. Kabisa tena.
Ndiyo.
Yaani ilikuwa lakini ni jambo moja tu hujanifurahisha.
Shangazi, kitu gani tena hicho? Mbona unanipa wasiwasi?
Nilikuwa nafurahi, yaani huwe umebeba mfuko alafu mbele huwe unamka kaza mwana.
Shangazi na yeye kashaanza mambo yake wewe.
Shangazi wewe. Mimi nafikiri taratibu taratibu tutafikia hapa.
Itakuwa.
Babu,
Nataka mchuzi wa tembele.
Mimi hapa.
Supu wa nyama.
Miri. Njoo.
Anaitwa Mili.
Njoo babu.
Ndugu yako keshaoa na ana mtoto.
Njoo, njoo. Babu, nenda kwa baba, nenda kwa baba kubwa, nenda kwa Ami.
Mimi natoa tu, siuzi. Hata wewe ukitaka nakupa.
Shika.
Mara bao jambo.
Jambo.
Kula kila mtu anakula.
Mambo.
Poa.
Tunakula, tunakula, tunakula.
Umeona kukaa kwako miaka mingi.
Tukishashiba, mama anakuja ananiambia hivi, tupike tena.
Mpaka na mdogo wako kaoa, mke wake kazaa, na mtoto huyo hapo
Mimi nasema hapa mimi nimeshiba.
Kwa alivyofanana huyu.
mkubwa.
Anaenda
Hii sura hii ya huyu bwana mkubwa huyu ya Meki.
Ehe, sema ya nani?
Lakini sasa huyu bwana mkubwa yeye hana nywele mashombeshombe kama haya.
Kama we unaweza kufananisha, sema wanani.
Meki nywele zake sio mashombeshombe. Meki zimejisokota, sio kama hizi. Yeye hana nywele kama hizi. Hizi nywele hizi ni za walizi.
Otea sasa wanani?
Wa Meki.
Oh, Wali.
Wa Wali.
Sasa we mtu anarisi nywele, sio sura. Hizi nywele mtu ndo anarisi. Hawa wote wamefanana nywele.
Sinaona mna mambo ya kizamani.
Mwangalie huyu, alafu nenda kamwangalie Wali.
Amenitangulia.
Lakini huyu jue karisi yeye huyu mfupi. Huyu mfupi na huyu mfupi karisi kwa babake mkuu. Kweli huyu karisi kila sehemu. Mimi kanirisi kidogo, babake kidogo, babake mkuu kidogo.
Kakata kidogo kila sehemu kachukua.
Kila sehemu kachukua.
Haya mwanangu, usinifiche kitu mwanangu, niweke wazi, kwa sababu lazima wewe unifunike mimi na mimi nikufunike wewe mwanangu.
Tukishashiba, mama anakuja tupike tena.
Eti ulikuwa unakuja kijiji cha pili na hapa ufiki?